Weka kesi ikuwe rahisi.
Ndio hiyo.
Wewe na Steve.
Goja, wacha yenyewe, wacha nianike kwa meza hiyo maneno. Mi ujinga ya watu. Unasema message si yako. Huyu anasema si ni ya Steve mwingine. Hiyo simu ni ya nani?
Ni yangu.
Hiyo simu ni ya nani?
Ni yangu.
Nikokota nimeokota hiyo simu.
Ah, ni yangu.
Ni ya nani hiyo simu? Bosi urudi uniambie. Nikisema huyu ameolewa na mtoto, nikukosea nakosea?
Bwana, unajua hii ni mara ya kwanza mzee.
Nikosea nakosea?
Unafaa utuelewe.
Ati ni mara ya kwanza.
Eh.
Mara ya kwanza na tumuona hapo mmekulana hadi time unamwambia ati anakwambia unamwambia ongeze pesa. Si tumeona hapo mkiambiana muongezane pesa.
Hii ni nini?
Eh, sikatai.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Chukua, enda.
Eh, hatujafanya hivi tena.
Enda uolewe na huo kijana.
Mara ya kwanza.
Mimi nakaa naye bwana wangu. Mimi hakuna mwingine ati naenda kwake.
Hizo vitu zenye alikuwa anakuambia uongezee ukuje nazo.
Ladies and gentlemen, well, I hope uko chonjo, umetulia, umesubscribe, umeshare ile video ya kwanza na I hope uliwatch ile ya kwanza. Juu kama haukuwatch ile ya kwanza, hautaelewa hii. Sawa sawa. This is Pasta Show, the best, the best, the best channel in Africa. You understand? Salim,
Yes.
I hope hasira yako imerudi chini. Najua uko unataka tuweke hii kikao, but naomba tu pia ni mzuri tukisikia saidi ya Salim. Jumam ndiye ameitisha hii kikao, ameniambia hizo vitu ni uongo, lakini si tunajua ukweli. Unajua kuna wakati mwingine unawapea saa zingine mjinga nafasi aongee. Sijaita mtu mjinga. I hope uko sawa saa hii, hasira imerudi chini. Naomba tujicontrol. Sawa sawa.
Tuendelee tu kuongea.
Jiintroduce wale wenye hawakujui, wajue jina yako.
Kwa majina ni Salim.
Mwenye amekuliwa bibi.
Na imagine unahangaika mchana na usiku. Au ni ile time yenye unapumzika kwa nyumba, wewe unaona tu mko na bibi tu hapo kwa nyumba. Ati ndio unapata raha, lakini ukitoka kwa nyumba hujui ni nini kinaendelea. Hiyo kitu imeniuma. Na inaniuma hata saa hii, hata vile ulikuwa unanishikashika hapo hivyo mimi hata sijui sasa hivi mngekuwa mnaongelelea nini.
Ndio maana nakwambia utulie.
Mimi hiyo maneno ya Naima
Haujai, ndio maana nikakuuliza saa ya kwanza, haukuwahi ona dalili yoyote mke wako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
hapana. Mimi sikuwa hata nafikiria vitu kama hizo. Ati inaweza fikia stage kama hiyo. Ama mimi kumuona hivi nimwangalie nikae hivi vile mwanaume anakaa kwa nyumba anapima bibi ama anapimanisha watoto vile wako. Mimi sijawahi fikiria ati naweza pata kitu kama hiyo. Ama kuona ama kufikiria. Sijawahi. Juu hiyo miaka yenye tumekaa na huyo bibi yangu hiyo miaka 8, sikuwahi fikiria ati anaweza fanya vitu kama hizo. Sikuwahi fikiria. So mimi kwangu mimi nikiwa mwanaume mimi inaniuma. Mmehangaika miaka 8, mmefungua kazi, Mungu amewabariki, mko na kampuni kama hiyo. Gari si ati hana, gari ako nayo. Na mimi si ati huwa ati ama atoke tukae naye kwa nyumba atoke nimuulize ati ameenda wapi. Yeye ni mtu mzima. Anafikiria anajua ni nini anafanya. Mimi siwezi, mimi sitamfuatilia. Mimi hata akiniambia ati ameenda kuweka gari kwa aende amechukua gari aende aweke mafuta arudi. Atarudi akiwa na budget yake. Amebeba labda tu vitu kidogo kidogo. Kijana kama huyu, mimi kwanza hata mimi nashangaa sana. Mtu ati rafiki wa nyumba, rafiki ya nyumba, una imagine mimi nilimchukulia tukae kama familia.
Kwa hivyo unajua Salim ni rafiki wa nyumba.
Nikawa mimi namjua kama rafiki wa nyumba. Mimi na maneno zingine mimi sijui.
Nani alimintroduce kwa nyumba yako?
Huyu kijana na kulingana mahali mimi nilimpata, patana naye kwa barabara akanipatia shida zake. Sasa nikafanya hesabu nikaona kampuni imejaa nini, nikakuja nikakaa chini na bibi nikaambia wife, vitu zingine hii kuosha, hata kuosha gari hapo hivyo sometimes unaita mtu huko nje anaosha na unamlipa anaenda. Huyu kijana tunaweza mchukua akae kama ndugu yetu, ama nimchukue kama ndugu zangu wala wadogo, ama yeye amchukulie vile atamchukulia tu. Lakini akaangia akijua huyu atafungua gate akae pale nje afungulie magari zinaingia zikitoka, anatuoshea
Yeah. Akae pale kwa kampuni akifungulia gari ziki.
zikiingia. Ile masaa kazi ikishafika juu kazi inaanza saa 2 hapo. Akuwa amemaliza kuoshea bibi gari, ni safi, gari yangu ni safi. Mimi juu mimi natokanga jioni, usiku mimi naenda shughuli zangu. Nikiona hakuna mahali naenda usiku, si mimi tunatulianga na wife huko kwa nyumba. Labda niko na oda hizo maua ndio tunasafiri nazo usiku naenda. Na kuna sometimes naona mchana, si ni mchana, wife wako huku. Mimi nachukua kijana kama unamweka kwa gari yangu tunatembea na yeye. Ni mbali sana tumeenda na yeye. Anaenda na anatoa mzigo nini. Mimi nikirudi jioni mimi nampe pesa. Si nataka kuona maisha yake imesimama kama wale vijana wengine. Ama watu kaa watu wenye niko nao pale kwa kazi, maisha yao imesimama. Ukiingia kwa kampuni kila mtu saa hii unapata mtu anakuambia, hii kazi imenisaidia mahali fulani. Ndio labda inanilishia watoto wangu. Vitu mingi sana inafanya. Mimi kufikia ati mahali ati nasikia ati kwanza kuna kitu moja mimi nafikiria na inaniuma sana. Kwanza ati message message hivi. Ati saa 3 ameondoka ukuje.
Ulikuwa travel leo ama ulikuwa uondoke uende wapi leo? Sio, nimeona amemwambia leo saa 3 mzee ataondoka, make sure umefika by saa 4. Saa 5.
Leo plan ya leo nilikuwa nielekee pande za Tanzania. Na nikienda Tanzania huko hivyo niende either kuna maua zilikuwa zimeenda huko na bado kuna hiyo denye walikuwa wamenipe. Nilikuwa nimepanga nitoke usiku kitu saa 1 hapo ama 6:30 huko. Sasa unaona saa baada ya safari ndio hii maneno tena. Ni maneno ama ni kazi nitaenda. Juu hata sahii hata nikisema ni kutoka kuenda ndajuaje nitawacha kwa hiyo nyumba. Ndajuaje? Ni nini inaendelea?
Wewe unasikia umeniharibia nyumba yangu. Mume wangu anasema ati mimi nilikwambia nini?
Mam, acha, mbona unampiga na ni ukweli?
Ameniharibia ndoa yangu. Kwa nini ukaharibu ndoa yangu?
Ameharibu namna gani?
Eh? Akienda akusema ati mimi nilikwambia ufanya nini?
Ameharibu aje? Nani amesema?
Wewe ndio uliniforce.
Nikakuforce ufanya nini?
Mimi sikuwa nataka, mimi sikuwa nataka hiyo maneno.
Hebu ambia mume wangu vizuri sana.
Mimi sikuwa nataka hiyo maneno.
Ambia bwanangu unajua bwanangu sasa amesema ati ananiondokea. Utanitafutia mume mwingine.
Hapana.
Na ni nini wewe tunasumbuana na nyumba yangu?
Si mimi.
Unaona kutoka leo sitaki kukuona kwa nyumba yangu.
Mimi acha nikuambie venye hii maneno ilianza.
Ongea.
Huyu mama aliniuliza kama nataka kupata pesa extra. Na kama mimi kama kijana, hata wewe hutaki pesa? Na mimi niko na ni nini ni mpango imeweza. Nikaamua acha niitikie. Lakini mara ya kwanza
Ulikuwa unaitikia nini? Anza, go direct to the point. Ulikuwa unaitikia nini?
unajua alinianzia hivi. Alianza kuniambia hebu kuja kwanza unipake mafuta kwa mgongo. Lakini sikuwa najua intentions zake. Nikaanza kumpaka, akaniambia unanipapasa vizuri. Nikashangaa, ai, kwani huyu mama anataka aje na mimi? Na vile mimi ni kijana mdogo, mimi namchukulia kama mama yangu. Unaona? Ai, mimi nani? Akaniambia niendelee, niendelee. Sasa mimi kuendelea, akaniambia ataniongezea pesa.
Hiyo time yenye unampapasa. The first day.
Nikamuuliza unaniongezaje pesa?
Sasa anakuongeza pesa ya nini? Ya kufanya kazi gani?
Nikashangaa. Akaniambiaje? Sasa nikiendelea ndio akaniambia anataka kupasua hadi huku chini. Ai, hadi wewe utajiulizaje? Hadi nikashangaa. Alafu akaanza kutoa.
Kutoa nini?
Mzee, acha nikwambie.
Kutoa nini?
Eh?
Mimi sijui.
Unasikia unaharibu nyumba yangu wewe?
Hapana.
Mimi nikakwambia ufanye nini wewe? Eh?
Hapana.
Nilikwambia ufanye nini?
Hapana.
Wewe mimi nakutumaga na nakupeaga pesa.
Ah ah.
Alafu unakuja kuambia bwanangu sasa ameenda, utanitafutia bwana mwingine.
Hapana. Si wewe ndio ulitaka hiyo maneno. Hadi mimi si nilikwambia sitaki.
Maneno gani?
Hii sasa nikwambie. Akatoa. Akaniambia kijana, najua uko na nguvu kuliko mzee wangu.
Kidogo tu acha niwashe hii light. Naona light inasumbua juu mambo inakuwa ukweli. Mama kaa hapa mama. Yenye ukipigwa kofi unapigwa kofi. Na sijui unacheka nini? Unacheka juu unaona mzee, umeona kabenten kako kamefika. Sijui kama unagundua mzee huyu mama ako na madharau design hadi bado mpaka saa hii. Bado anacheka tu.
Si ati hata madharau.
Anajidanganya danganya na makofi hapa na
Na hii kitu imekuwa ikiendelea. Mimi naweza sema hivyo juu mtu kama wewe tumeishi na wewe kwa nyumba. Na kujanga, tunaenda na tunarudi. Ushawahi kukaa chini ukaniita mzee uniambie hebu kuja njoo tukae chini, kuna kitu inanisumbua kwa akili nikuelezee kuhusu bibi yako vile huwa anakaa.
Hapana mzee.
Ushawahi nichunia hata kitu kimoja?
Hapana mzee.
Hivi hivi.
Hapana. Lakini wacha
Saa hii nikikuuliza saa hii juu nimeangalia kwa simu yake namba yenye unatumia. Hizo kwanza hizo vitu zenye uko na mnaandikiana usiku ni nini ama mchana ni nini?
Hata mimi sikuwa nataka, lakini akaanza kuniforce.
Kwanza kumforce nikuulize, mkiongea maneno sijui ya makondo sijui na nini na mikombero. Wewe ulikuwa unafikiria nini?
Ilikuwa kazi ya shetani, sikupenda kwangu.
Ati shaitani.
shetani gani?
Mzee, si unajua venye mimi nakuchukulia.
Shaitani. Unataka kuniambia maneno za
Gani?
Mzee tulia, mzee tulia.
shaitani wewe saa hii?
Usimpige, tulia. Bro,
Mzee hadi unajua vile tunafanyanga kazi.
Acha kuniambia.
Mzee.
nyamaza. The worst mistake unaweza fanya ni kuita jina ya shetani mahali shetani hayuko. Kitu ya kwanza ulikuwa unatupia story. Ulituambia mama, juu mzee anataka kujua ilianza aje. Ulituambia alikuambia umpapase mgongo. Ndivyo ndio umesema? Ni ukweli mama?
Si ukweli.
Mbona unadanganya?
Si ukweli.
Tulia. Kumpapasa mgongo, what happened? Kupapasa mgongo inafika aje hadi mahali mnalala na yeye?
Sasa yeye aliangusha towel kama mwanaume.
What happened? Towel gani?
Alikuwa amejifunga towel kwa kiuno, juu alikuwa na bra peke yake. Unaona? Ai, kama mwanaume si unaelewa venye kunaendanga.
Mimi sielewi.
Ai.
Niweke nielewe.
So mimi ilibidi nimemchangamkia.
Hakuna kitu naelewa. Kitu okay.
Lakini sikupenda kwangu. Unaona? Ni maumbile ya binadamu. Na hii mwili yangu bado iko na haja.
Ukuona unilekea mama yako umchangamkie.
Najua ilikuwa hiyo wakati. Unaona?
Kwani wakati alikuwa msichana?
Hapana.
Alafu
Lakini yeye ndo alianza, unaona?
Ongea kitu iko. Ongea kitu iko.
Juu alinishika hadi kwa mapaja. Unaona? Sasa singe resist. Sasa ikabidi nimejipa. Unaona?
Sasa kitu iko mimi nitafanya huyu mke aseme ashawahi tumeenda naye hospitali mara ngapi? Ni wapi niko kasoro akienda kuchukua watoto anaenda nao kwa nyumba.
kuna kitu uliniambia ati mmekaa hiyo miaka 8 na amekataa kabisa kukuzalia.
Ni kweli ndio mimi sina mtoto. Sina mtoto. Na wakati yenye mimi niko na huyu kijana naonanga niko sawa. Unaona? Naona huyu hivi kuna kitu anafanya. Na huyu anafanyanga na jazo na nasikia kichwa yangu ikiniambia tu maneno tu ya mtoto. Je, ingekuwa ni mtoto wangu na treat vile na treat huyu. Ningekuwa roho yangu ingekuwa iko sawa. Lakini mtu kama huyu ni hospitali ni wapi tumeenda naye? Tumeenda naye mingi sana. Natumia pesa. Kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Mimi nashindango na huwa namuuliza hata mtoto hata mmoja shida inakujanga wapi? Aniambie.
Si story ya menopause. Itafika menopause.
Mimi sijui. Mimi sijui, yeye ndiye anajijua, yeye mwili ni yake. Hata tukienda huko hivyo kwa madaktari si lazima ati maneno yote uambiwe na daktari hapo.
We mume wangu, wacha nikwambie, lolote inafanyikanga ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kosa mtoto
Sasa unataka kusema hii ni mapenzi ya Mungu?
Sasa unataka kuniambia ni Mungu, ni Mungu alikutuma uende kwa mtoto kama huyu?
Uwe mkatili hivyo.
Si pengine bahati pengine inaweza kuwa huko, lakini mimi sijalala na yeye.
Kwa nyumba yangu.
Mimi sijalala na yeye.
Kwa nyumba yangu na imagine kwa hiyo blanketi tunajifunika.
Mimi nimelala na wewe kijana.
Hapana. Mzee.
Nimelala na wewe. Kwa nini unaharibu ndoa yangu?
Hapana.
Sasa huyu bwana ameshabeba ati mimi nalala na wewe.
Sikupenda. Si hadi wewe unajua venye ulinianzia, si hadi wewe ulinijua venye ulinianzia.
Uko na hakika wewe? Eh.
Si unajua ulikuwa siku nataka hii maneno, lakini ukaniofa pesa.
Nilikwambiaje?
Mi nani?
Alikwambia pesa ngapi?
Acha kunichezea kichwa.
Okay, acha nikwambie. Aliniofa pesa, nyumba, aliniofa 50,000.
Ngapi?
Na mimi sasa hiyo kwa mfuko nilikuwa na 200. Unaona? Alafu nasikia hapa 50,000 ai. Mimi kama kijana zinataka pesa. Nikachangamka. Unaona? Alafu akaniambia ataninunulia nyumba, alafu afurnish kila kitu, hadi TV nini. Alafu ananunulia chakula kila mwezi. Unaona? Mimi niko na hii ni opportunity mzuri. Mimi nimeishi kukula shida. Unaona? Mimi niko na hapa nitakuwa tajiri.
Sasa ukuwe tajiri na mke wenyewe.
Hapana, si hivyo.
Haya, alafu kitu ingine, kuna kitu bado sielewi kwako.
Kijana,
Unasema vizuri, alikwambia atakuwa anakubuyia chakula kila mwezi.
Ndio.
Hii siku ingine kwani ulikuwa unakula hewa?
Hapana, nikuona kuja kukula kwake wakati mzee hayuko. Alafu
Ulikuwa unajua je mzee hayuko?
si alikuwa ananiandikia message ama ananipigia. Ananiambia mzee ametoka, tebu kuja harakisha. Unaona? Anapenda vako zangu.
Vako ndio nini? Unajua kuna wengine wetu hatuelewi.
Sasa vako
hiyo ujinga ndio mimi sitaki.
Vako ni nini? Unajua nashindwa unacheka. Nitaacha upigwe. Ama unataka kupigwa?
hapana.
Wewe unaona kama tuko kwa harusi hapa.
Vako ni style yangu, unaona venye natembea, vile naongea, unaona. Sasa unaona mzee hadi ampei attention mzuri, unaona. Masaa tu kazi ni masimu, sijui kazi, sijui maua, unaona. Lakini sasa mimi pale namsikiliza nini akiwa na shida, unaona.
So unampea attention.
Nampea attention kila kitu, unaona.
Unampea attention, unampea hadi attention nyingine.
Uko na haki, umeharibu nyumba yangu yote.
Unajua
Ajaribu mama. Kenya anasema vizuri. Sijui mzee kama unasikia. Kijana anasema vizuri, ulimwahidi nyumba na pesa. Ni ukweli?
Na pesa naweza muulizaje pesa zinatoka wapi?
Acha kumuuliza, ni mimi nimekuuliza swali. Ni ukweli ulimwahidi nyumba na pesa?
Si ukweli.
ni ukweli, ongea ukweli.
Si ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa message tumeona uliahidiwa digari.
Kwanza Benz.
Ni ukweli?
Sasa
Si ukweli. Sasa umeharibu ndoa yangu.
Wewe siongee tu, niambie tu ukweli.
Ah, nini mume wangu? Mimi naweza kukurekodi.
Bro, hii kitu hata wewe mwenyewe unafaa kufikiria ujiulize aje. Hizi pesa anatoa wapi za kufikishia ati mtu kama huyu anapelekea mtoto kama huyu hiyo pesa? Unamwahidi gari, unarudi unampatia 50,000.
Unamwahidi nyumba.
Swali ni je, ni pesa zangu zinafanya hiyo kazi ama kuna mahali pengine umefungua kazi kando na kazi yenye tuko nayo sijui. Si uniachishe wazimu wewe.
Ni vile.
Si uniachishe wazimu, si uendelee, si muende mkawane na yeye. Enda umwambie kuzalia watoto.
Sasa wewe unaona nyumba yangu imeharibika kabisa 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 wewe.
Juu mimi siwezi zaa, mwambie endeni mkazae na yeye huko.
Nyumba yangu umeniharibia kabisa kabisa.
si wewe ndio ulianza hii
Hiyo
Huyu bwana naye amekanikataa kabisa.
maneno.
ujinga yenu ndio mimi mjue kwenye mtapeleka.
Kwa nini wewe unakuwa hivyo?
Mzee, lakini makosa si kosa. Kosa ni kurudia kosa mzee.
We, mzee ni baba yako mahali mlitoana na yeye. Mimi hapo si huko.
Tumetoana mbali mzee.
Unasikia? Ndio bibi yako sasa, muitane mzee na
Nimekuomba msamaha.
Hatuwezi itikia message
bibi hapo.
Nimekuomba msamaha mume wangu.
zifanye zituharibu.
Hiyo mzee, hiyo msamaha, endeni na huko mkaone na huko.
Nimekuomba msamaha.
Sina hiyo time na sina hiyo wakati.
Kwa hivyo nakubali hiyo message zilikuwa zako na yeye.
Sikatai zilikuwa zangu, lakini ilikuwa kazi ya shetani.
Haya, zilikuwa zako
Ilikuwa yangu.
na bibi na huyu na ya Besau ni sugar mami wako.
Acha tuseme hivyo.
Si acha tuseme ishio sugar mami.
Yes.
Huyu ni wa Bentel.
Na wewe ukakuwa unapenda mashuga mami.
Ngoja. Si ati akakuwa anapenda. Si wewe ulikuwa unapenda service?
Mi kuna kitu nataka bro.
Eh?
Nataka hebu unajua mi namba huyu mtu mimi sinanga.
Leo nauliza mama, hizo message ni zako na yeye?
Pengine atuambie juu mimi sidhani.
Mimi nimesha kuandikia message.
Madhe.
Bwana.
Nimekuuliza simple question. Hizo message Ni zako na yeye?
Si zangu, si mimi sijai mwandikia message.
Na hizo zenye tumepata hapo, huu ni Steve mgani?
Lakini ni Steve mwingine akakuwa na nini, inaitwaje, akakuwa long nini, long number, akaandika message.
Wrong number gani?
Akaandika message alafu akatuma na simu yangu, lakini ni Steve huyu.
Hebu bro leta hiyo simu. Ama mimi nikujia hapo, nikikujia hapo na ikujia na vita. Mimi ujinga yako mimi ndio sitaki.
Unajua mam,
Si anasema si yake, si anasema Steve Z, sijui Steve Z sio huyu.
Huyu si Steve huyu.
Huyu ni nani? Na namba yenye iko hapa hivi na hiyo message imekuja, si inakuja na jina ya Steve.
Steve.
Unataka kuniambia huyu ni takataka?
Kweli Steve ni mmoja duniani.
Si uniachishe wewe. Niachishe ujinga.
Mam, unajua ukitaka usaidiwe nyumba yako irudi. Kwa mkweli. Steve, hizo message ni zako. Utapigwa hapa bado hujatandikwa.
Hapana.
Utatandikwa.
Bro, sikia ati nini? Hiyo namba si ndio hii? Eh? So anasema mimi sinanga. Hizo message ndio hizi hapa. Wasiwache tupige hiyo simu.
Hiyo namba ni zako.
Kama itaingia kwake ni mimi najua kenye mimi nitafanya.
Si zangu.
Si zako na umekubali hapa sasa ni zako. Unajua nitasema ulimwe kofi moja hapa bro.
Hapana, usitikie, unaona?
Nisiitikie aje na una madhe. Weka kesi ikuwe rahisi.
Ndio hiyo.
Wewe na Steve.
Goja, wacha yenyewe, wacha nianike kwa meza hiyo maneno. Mi ujinga ya watu. Unasema message si yako. Huyu anasema si ni ya Steve mwingine. Hiyo simu ni ya nani?
Ni yangu.
Hiyo simu ni ya nani?
Ni yangu.
Nikokota nimeokota hiyo simu. Ni ya nani hiyo simu?
Ni yangu.
Bosi urudi uniambie. Nikisema huyu ameolewa na mtoto, nikukosea nakosea?
Hapana, unajua hii ni mara ya kwanza mzee.
Nikosea nakosea?
Unafaa utuelewe.
Ati ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza na tumuona hapo mmekulana hadi time unamwambia ati anakwambia unamwambia ongeze pesa. Si tumeona hapo mkiambiana muongezane pesa.
Hii ni nini?
Sikatai.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Chukua, enda. Enda uolewe na huyo kijana.
Hatujafanya hivi tena. Mara ya kwanza.
Mimi nakaa naye bwana wangu. Mimi hakuna mwingine ati naenda kwake.
Hizo vitu zenye alikuwa anakuambia uongezee ukuje nazo usiku ni nini?
Alikuwa ananiambia niongeze mkombero
Na nini zingine?
na njugu
Zilikuwa za kufanya nini?
Zilikuwa za kazi gani?
za kuongeza nguvu, nguvu za kiume,
Nguvu za nini? Upeleke wapi?
ndio niweze kulima vizuri,
Unalima nini?
nalima shamba.
Gani?
Okay.
Mimi niko na shamba. Wewe uko na wazimu.
Madesa, umeanza kuniruka, umeanza kuniruka tena.
Uko na wazimu.
Umeanza kuniruka.
Uko na wazimu.
Ni kucheka mnacheka.
Hey.
Kuwa ni serious.
Hey. Wewe uko na wazimu wewe.
Hapana.
Mimi nikakwambia uniletee hizo. Uko na wazimu.
Si ni wewe ndio ulianza hiyo maneno na nilikuambiaje?
Wonder shall never end.
Na nilikuwa nataka kumaliza hii maneno lakini akaniambia hapana, tuendelee. Utajua maneno.
Mama unasema wewe una shamba
Na hiyo kitu imekuwa kwa muda mgani?
Kwa miezi 3 sasa.
Unasikia?
3 months.
Kaa sijui. Niko kwa hiyo nyumba na kujanga mimi natoka naenda kuna rudi mtoto kwa kitanda yangu kwa bed. Mimi sina hawa watoto. Hata mtoto wangu hata kama ni wakuzaa hawezi kuwa anaenda kwa hiyo bed. Hapana, hii ni ujinga, hiyo wananichezea. Ni ujinga wananichezea.
Mzee pole, mzee pole.
Sasa ile kitu iko mtafanya, uko na umeoa haujaoa, si ndio?
Hapana. Mimi ni kijana mdogo.
Ndio huyo bibi hapo. Chukua uende muende kwa hiyo na huko kwa hiyo nyumba iko huko, aende achukue vitu zake akuje kwako, umweke kwako, muende na yeye umsaidie.
Hapana.
Hivyo tu.
Mzee, mimi najua ni bibi yako. Sasa nitamuoaje?
Mimi maneno yake mimi sijui, mimi sina bibi sasa.
Si nimekuomba msamaha.
Heri hata ningeoa rika yangu mtoto, heri ningeoa msichana mdogo.
Si nimekuomba msamaha. Si nimekuomba msamaha
Hapana.
Wote wanafuanana, hakuna tofauti.
mwanangu. Mwanangu nimekuomba msamaha.
Wacha mimi sina bwanako.
Nimekuomba msamaha.
Bwanako ndio huyo.
Pole.
Endeni mkaoane na yeye.
Wewe umesikia sasa nyumba yangu imeisha.
Yo ujinga yenu ndio mimi sitaki.
Nyumba yangu imeisha.
Kwani nani cause?
Si ni wewe ndo ulianza.
Ni wewe cause mama.
Si ndio, ni wewe ndo ulianza.
Wewe nyumba yangu si imeisha.
Si nilikwambia sitaki na nikakwambia tumalize hii maneno. Si nilikwambia tumalize hii maneno hii wiki.
Sasa nitafanya nini?
Sasa hiyo ni shida yako, ni shida yako, si shida yangu.
Mume ndio huo ameniacha. Ni shida yangu, na ukikuja kwangu ukikula, ukikunywa, ukikaa, ulikuwa unasema ni shida yangu.
Mi hadi sikuwa nataka kuumiza bwana wako. So, si ndio nilikuambia.
Heshima. Kijana mimi nakutoa huko nje kwa barabara, una imagine kwenye nakutoa.
Si nilikuwa mzee, mzee,
Nakuleta tu na heshima zangu na kuchukulia kama mtoto mwenye naweza zaa.
mzee, nakurespect sana.
Nikae naye kwa boma yangu.
Mzee, nakupea heshima sana.
Ni nini nilikuwa nakunyima?
Heshima gani unaongelelea wakati umelima shamba ya bibi yake?
Heshima gani are you talking about?
Ilikuwa shetani. Sikupenda.
Shaitani mgani?
Ni mwili.
The same statement. Huyu ndiye alikufunza kusema hiyo kitu ama ugundua anaongea the same statement. Shetani, si wewe ulisema hiyo ni shetani? The same you are Ben 10 anasema hiyo ni shetani.
Hawa wamekula dawa moja. Hiyo ni kitu mmeishi kunipangia.
Hapana.
Hiyo ndio kitu mlikuwa mmepanga.
Sikia maneno.
Muulize savings ya pesa anapelekanga wapi? Enye mimi wanampatia.
Ndio anapeanga huyu. Ndio huyu anapea huyu.
Na nikakuuliza una kazi nyingine umefungua kando na yenye tuko nayo ya kampuni. Nikange nikijua kampuni hainanga bibi, mtu mwenye ana manage hiyo kazi. Uko na kana biashara zingine na huko kando na hiyo. Mi utoto na ujinga ndio mimi sitaweza. Endeni mkaoane na huko. Unasikia? Na iwe mwanzo na mwisho kuingia kupatana naye kwa barabara.
Hapana mzee.
Juu mimi hata nikapewa ruhusa sasa inaweza kuua.
Mzee pole, mzee pole. Si unajua bila wewe siwezi.
Sina, wacha niende niokote chokora huko nje nisaidie chokora, mtoto wa ajiwezi. Wacha nisaidie chokora.
Mzee hapana. Pole.
Nitatafuta muoane, mfanye harusi. Hata si harusi juu kitanda yenye nilikuwa nimelala mlikuwa mmeshalala. Hizo kondom sijui ziko huko nini nini, hiyo takataka. Muende mjue.
Hizi kondom alizificha wapi? Hukuziona?
Mimi sijui mahali wanazifichanga. Hao ndio wanajua. Wakati wanaenda kulala na yeye, mimi sikuangi hapo. Mimi nikitoka najua nimeacha bibi kwa bed peke yake, siachangi mtu mwingine. Hiyo takataka ndio wanajua. Hizo mamkombero sijui na njugu hizo, hiyo takataka ndio wanajua mahali wanaekanga. Kwa hiyo nyumba waende wabebe mali yao yote, watoke waende. Kama si hivyo hata hiyo nyumba naweza mpe, naweza nunua nyumba ingine na naweza jenga mahali pengine pa kuishi. Waende wakae huko. Na nifunge kampuni yangu. Simple. Watafute mali yao.
Ingekuwa mimi tumelala na bibi yangu, sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Mimi kenye naweza kuambia my bro, huyu si bibi wa kukaa naye.
Lakini unafaa umuongeleshe na umsamehe tu. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa.
Lakini makosa kubwa huwa kusamea malaya ni kujichimbia kaburi.
Lakini si unaona yeye bibi yake ndo aliharibu uhusiano wetu. Unaona?
The same pia wewe si ulijua huyu ni bibi wenyewe.
Sasa mwambie muoane na yeye. Huyo ni bibi yako nimekupea.
Nilikuwa nataka pesa kiasi extra.
Bas, sasa waendea pesa. Ladies and gentlemen, this
Kwangu mimi naenda kuwa ukinikujia. Wacha nikwambie tu kweli. Kwangu mimi unisimamishe hivyo kwa barabara, haki mimi nitakuua. Ndio huyo bibi yako.
Mzee acha hasira, mzee acha hasira.
Ndio bibi yako.
Mzee acha hasira.
Nimekuomba msamaha.
Unasikia? Muende mkakae na yeye.
Nimekuomba msamaha.
Hiyo msamaha muende mkapeana kwa nyumba na mzae watoto muwaite watoto na huko kwenyu.
hata msamaha yako ni msamaha ya uongo kabisa. This is Pastor Show.
Hakuna.
Remember to subscribe, like, comment and share. Sawa sawa. Watu mnapenda tu Ben 10, jua hao huwa bibi za watu. Kijana mdogo, kijana uko na maisha. Sijui mbona uharibu. Sasa huyu, do you have a girlfriend?
Yes.
So girlfriend yako akijua hii unafikiria atasikia aje?
Tasikia vibaya lakini unaona hiyo pesa nilikuwa natumia kumtreat. Inafaa elewe.
Hata kama unatumia kumtreat, ukuje ulale na mama mzee, uende ulale naye. Do you know that is unasamba? Ingekuwa sasa huyu mama ni mgonjwa, umelala naye, umeenda umelala na ule, unajua umeua watu wengi.
Sikatai.
Yuo msichana aende alale na boyfriend yake mwingine. Umeua watu wengi bro.
Sikatai.
Mimi ingekuwa maneno mengine. This is Pastor Show. Subscribe, like and comment. Usiforget kushare. Ni sawa sawa? Cut your video. We.